Na wewe mambo ya family planning uache. Mimi nataka mtoto mimi wewe.
Ah, hiyo nayo isikutishe.
Hey.
Mnanipita aje? Ewe, kwani mnanipita aje?
Ah, jambo sana ndugu.
Ah, sijambo.
Au habari yako?
Nzuri sana.
Asante. Ah, kwa majina naitwa Fred.
Fred.
Yes.
Ah, mimi naitwa NSP.
NSP.
Yes.
Sawa, jina nzuri.
Smart.
Asante, nashukuru.
Ndio. Koti tamu. Ehe. Hii koti lako
Imekupendeza ndugu? Kama imekupendeza ni sawa tu, siwe mara ya kwanza. Ni wengi ambao pia wametamani koti kama hili.
imenipendeza tu. Yaani very materialistic ambayo nimekuwa nikitafuta kwa muda sana lakini ni tamu nakwambia. Ah, hii ni koti ni tamu. Tamu zaidi.
Ni sawa ndugu yangu, kama imekupendeza ni sawa tu.
Asante.
Haya.
Asante.
Haya.
Ah, jirani, huyu ndio mume wangu.
Huyu ndio mume wako? Mume wako, mume wako.
Huyu ndio mume wangu.
Ah, asante sana. Nimefahamu hiyo na nashukuru sana. Hilo koti lazima liwe langu hilo. Hilo koti tamu tena zaidi. Lazima liwe langu.
Yaani mke wangu tukiendelea hivi, nataka nihakikishe ninunue ile shamba alafu tujenge. Kila siku tutakuwa tuna mke wangu. Kai, kwani unaangalia nini? Hey. Ah. Choka. Asante. Hey. Hebu niangalie jina ni ya nani?
Unique blend of natural oils and conditioning protein that helps protect your hair.
Oh, hello.
Mega Growth Break Free, your daily defense against breakage.
Ah, Christopher. Okay, nipe muda kidogo Christopher. I'm coming, I'm on the way coming, eh? Tulia tu, iko sawa nakuja.
The Kenya Water Institute is a state profession, and the mandate of the Kenya Water Institute is to promote standards of service through training, research consultancy and advisory services.
Nawaletea zote tu, usiwe na shaka. Ukiwa na mimi uko tu sawa. Sawa Christopher. Haya, sawa, uwe na wakati mwema. Asante. Salamia Mama Jimmy.
KEWI offers diploma and certificates in water
Sawa.
Kwani mume wangu unaondoka?
engineering, wastewater and sanitation engineering, water resources management, water laboratory technology, irrigation and drainage engineering.
Nimepata emergency kidogo. Mr. Christopher lazima niongee naye. Ni rafiki yangu sana. Wacha niondoke. Niende nione anasema namna gani.
Come join us for our January,
Asante. Haina hiyo.
Unaondoka na koti?
May and September intake.
Hapana, imekuwa chafu sana. Hey. Hii ndio maana yake nakupenda. Asante.
Kenyans are innovating.
Haya. Haya, wacha niondoke. Nitakujulia hali, nitarudi.
Transforming the business landscape.
Sawa. Ah, ndugu yangu, kumbe ni wewe.
Yes. Ni mimi.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Okay.
Ndio.
Unajua nakumbuka hiyo siku tulikuwa tukitoka Safarali.
Safari
Sikuwa sana nafikiria maneno nyingine.
mlikuwa na mke wako.
Ungenichukulia makosa, lakini nilikuwa na shughuli ilikuwa imenishika ndugu yangu.
Ndio. Yes.
Na hata sasa hivi nimemwacha bibi yangu kwa nyumba, nilikuwa nataka niondoke, kuna safari rafiki yangu anaitwa Mr. Christopher.
Yes.
Nataka niende nimuone, nimjulie hali, kuna shughuli ambayo tunatakana kufanya sasa hivi.
Asante sana.
Asante, wacha nikutakie kila la heri, mimi nataka kuondoka.
Na before uondoke, nilikuwa nikuombe kitu rafiki yangu. Nilikuwa natakaje? Ndugu yangu, unisaidie ile koti lako lilikuwa tamu tena zaidi, niende ukwe. Niko na ugeni ambayo iko kirasmi kabisa na sina koti. Nisaidie ile koti lako tafadhali, niende naye ugeni.
Ndugu yangu, koti tu, koti tu, ili vitu za dunia hizi. Ungesema mapema. Koti lipo bwana. Mi labda unajua kwangu. Nakaa kwa plot number B. Wewe nenda number 1 imeandikwa B. Hapo ukifika pale, bisha kwa mlango, umwambie bibi yangu nipe. Asikunyime, sawa sawa.
Nimwambie anipe. Hapo nitashukuru tena zaidi sana. Wacha basi nikaende nikamuombe anipe. Sawa basi.
Asikunyime, uhakikishe amekupa. Sawa sawa. Haya, mimi nakutakia kila la heri, akishakupa uwe na siku njema ndugu yangu. Sawa sawa.
Ndio, sawa ndugu yangu. Wacha nikaende. Shemeji.
Salama.
Sasa
Nikusaidie nini?
nilikuwa na ndugu yangu akasema unipe.
Nikupee nini?
Yeye amesema unipe.
Ona huyu mwanaume ujinga, nikupee nini?
Yes, amesema unipe.
Hey, we.
Basi nampigia simu.
Inafikiria uko na akili, kumbe uko na kichwa ya kupepa meno peke yake. Mimi nikupee?
Yeye mzangu amesema, yeye mwenyewe amesema unipe.
Wewe.
Amesema nikifika nikuombe nikwambie unipe.
Nikupee nini?
Wewe unipe.
Wewe. Usicheze na mimi.
Ama nimpigie simu.
Mpigie.
Ikiwa imesalia siku kuhakikisha kwamba pesa hizo zitakazolipwa na wazazi zitafikia shule kwa wakati ufaao ili ziweze kuendelea na shughuli zao.
Hello bro. Hello? Amekataa kunipea. Nimemwambia anipea amekataa. Sawa. Ndio huyo hapa.
Hello mume wangu. Ati umesema nimupee? Eh, kweli mume wangu.
Nimekwambia, nimesema mpe. Unakuanga una wazimu. Nimekwambia mpe. Mpe.
Karibu basi.
Sawa, asante.
Runinga ya Citizen.
Ulianzia wapi na mume wangu nilikwambia nikupee?
Sasa sisi tumeongea naye akienda safari, alikuwa anaenda mkutano kule.
Ah, sawa basi.